Ninataka nibadilishe, nataka niokoke. Nyosha mkono wako juu pale nikuombee. Amina, amina mama zangu, Mungu awabariki. Nyosha na kusubiri na wewe ambaye hujaokoka unamtaka Yesu, nyosha mkono juu kabisa, nyosha tu, nyosha tu, na Mungu akubariki. Haleluya, haleluya. Nyosha mkono wako juu. Asante sana mama zangu. Nimesema kwamba kuna watu watalia na kusaga meno, na watakaolia ni wale ambao wamelisikia neno la Mungu wamelipuuza. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako tena juu zaidi niuone, nataka niombe na wewe. Naomba wahudumu nisaidie, au watu watoke hapa mstari wa mbele, wasogee hapa mbele. Naomba sogea hapa mbele, mstari wa mbele kabisa. Wahudumu, naomba twende pamoja, naomba twende pamoja. Karibu, sogea hapa mbele pamoja. Nataka niwaombee, niwawekee mkono kwa jina la Bwana. Haleluya! Asante sana mama zangu, asante dada yangu, asante sana. Unaweza kushusha mkono sasa, nakusubiri na wewe ulioko kule nyuma. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kujificha mbele ya jicho la Mungu. Kwenye hicho kitabu cha Ufunuo, nafikiri nitaendelea kukifundisha, nitaendelea kukihubiri. Yohana alimuona huyu Yesu. Biblia inasema sauti yake ilikuwa kama sauti ya maji mengi. Alikuwa na upanga unatoka kwenye kinywa chake. Kwa hiyo anakuona Yesu, maana macho yake ni kama mwali wa moto. Hata kama umejificha pale, hata kama uko dukani, hata kama uko mbali, Yesu anakuona. Mlioko hapa mbele, nyosha sasa mikono. Naomba wahudumu mmoja, mama msaidie huyu mama mtoto. Safi sana, Mungu akubariki. Inua mikono yako juu leo, nakwenda kuongoza sala ya toba. Wachungaji karibuni, pasta karibuni, karibuni wachungaji wote, mwinjilisti njoo, njoo, tukae nyuma ya watu hao, tunakwenda kuwapatanisha na ufalme wa Mungu sasa, maana ufalme wa Mungu ni wa watu kama hawa. Karibuni kabisa, wakati nakwenda kuwaongoza maombi au sala ya toba, halafu tukaombe nao. Funika macho, sema maneno haya, sema.